Mwaka huu tumebudget kukusanya bilioni 4. Mwaka jana tumekusanya bilioni 3 na milioni 200. Tumefanikiwa kulipa madeni ya watumishi wetu almost wote, yale madeni yasiyo ya mishahara. Na tunaahidi kuyamaliza yale ambayo hatujamaliza madeni makubwa. Lakini tumejenga jengo la kisasa la benki pale, tumeingia mkataba na NMB ambao hamjafika Chitete. Chitete sio ile ya zamani jamani. Nilitaja Chitete hapo, mlikuwa mnaona kama Chitete sasa hivi inakuwa. Tumeingia mkataba na benki ya NMB, tumejenga kwa mapato yetu ya ndani jengo la milioni 350 liko pale. Wale watapanga, watatoa huduma ya kibenki, lakini watatulipa mapato, watatulipa nini ile? Ile kodi kama mapato yetu ya ndani. Lakini kwenye budget ya mwaka huu tumeweka improvement pale. Ukifika sasa hivi bado kuna vile vibanda vya turubai vile ambao tunakula pale HQ. Si mnaviona vile? Sasa hatuwezi kuwa na halmashauri ambayo headquarter haiko sawa. Kwa hiyo tumeweka budget ya fedha za kutosha kwa ajili ya kuhakikisha tunatengeneza mgahawa mzuri pale na tunatengeneza business center. Kwa hiyo ukifika Chitete kuanzia mwezi wa 10 mwaka huu, sitaki kusema kama mkuu wa mkoa wa Tabora aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora alikuwa anasema Tabora inakuwa kama nini? Toronto. Lakini Chitete tunakwenda vizuri. Lakini tunaofanya hivyo ni sisi tulioko hapa. Kwa swala la mapato ni swala la kila mtu. Wewe ni mwalimu unafundisha, lakini muda mwingine unaweza ukapata jicho ukaona yule anatorosha, si ndio hivyo? Piga simu, jamani anatorosha. Mwaka jana Mr. Haule huyu Nzunda walikuwa wanakuja kwenye shughuli zao za supervision za elimu, lakini anakutana na lori linatorosha mazao, anakamata. Mimi wananipigia simu wale wamiliki wa nini, wale madereva, mkurugenzi, tumekamatwa na mtu anaitwa Haule. Alafu Haule ni afisa elimu, afisa elimu na mapato wapi na wapi? You see? Kwa hiyo tulifanya hii kazi collectively. Afisa elimu anakamata, DMO anakamata, kila mtu anakamata, anakwenda kwenye shughuli zake za professional yake, za ajira yake, lakini akikutana na jambo la mapato halijakaa vizuri, anapiga simu, anachukua hatua. Timu yote hii hapa tufanye hivyo. Lakini mapato ya ndani ndio ya msingi. Hata nyinyi kwenye shule zenu kaeni, bunini vyanzo, mpate fedha ambazo mtatumia wenyewe.